Ghadhabu ya Mungu, the wrath of God. The wrath of God. Tutakuwa tunajifunza kidogo kidogo wakati tunapopata nafasi. Ghadhabu ya Mungu. Na kitu kwenye Biblia kinaitwa ni ghadhabu ya Mungu. Wacha tuite series 1 part 1. Series 1 part 1 ni ndefu sana, so tutakuwa tunameka kidogo kidogo. Neno series ni S E R I S nini E S. S E R I E S, series part 1, series 1 part 1. Alafu takuja series 2 hivyo hivyo. Ghadhabu ya Mungu, the wrath of God. So tutaweka msingi kwa leo, alafu tutaendelea wakati mwingine wakati tutakapopata nafasi. Haleluya. Tumesema ni series 1 part 1. Niseme kwamba kama ukweli ni kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo vya watu, ukweli ni kwamba yeye angekuwa mwenye hasira na ghadhabu siku zote kwa mujibu wa ulimwengu huu. Haleluya. Kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo, kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo vya watu, kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo vya watu, basi yeye angekuwa mwenye hasira na ghadhabu siku zote kwa mujibu wa ulimwengu huu. Narudia mara ya mwisho. Kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo vya watu, kama Mungu angekuwa anaangalia vitendo vya watu, basi yeye angekuwa mwenye hasira na ghadhabu siku zote kwa mujibu wa ulimwengu huu. Kwa mujibu wa ulimwengu huu. Yeye angekuwa mwenye hasira na ghadhabu siku zote kwa mujibu wa ulimwengu huu. Sio ni kweli? Maana kwa mujibu wa ulimwengu huu, ukiangalia vitendo vya watu utapandwa na hasira, utapandwa na ghadhabu, si ndio? Na ndio sababu wahubiri wengi wanaangalia vitendo mpaka wanakasirika wakiwa kwenye pulpit. Anakasirika, anasema Mungu atawalaani, mpaka unawalaani washirika. Haleluya. Kwa sababu ukiangalia vitendo kwa mujibu wa ulimwengu huu, kuangalia vitendo vya watu siku zote, vitendo vya watu havitakupendeza, si ndio? Leo amefanya vizuri, kesho amefanya vibaya. Tuko pamoja? So kama Mungu angeangalia hivyo, angekuwa tu na hasira na ghadhabu siku zote. So tunamuona Mungu katika Kristo. Tunamuona Mungu, maana somo hili litatusaidia kuweza kuelewa nini maana ya ghadhabu na nini maana ya hasira. Kuna kitu unasikia hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu. So hili somo litatusaidia kuona the character ya Mungu, kuona asili ya Mungu. Haleluya. Litakuwa linatusaidia kumuona Mungu katika uhalisia wake. So tunamuona Mungu katika Kristo. Ukitaka kumuona Mungu tunamuona wapi? Katika, yani Mungu amefunuliwa katika Kristo. Anaelezewa katika Kristo. Tunamuona Mungu katika Kristo ama anaelezewa katika Kristo. John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18. John chapter 1 verse 18. Kuna mtu amefika, tuokoe muda.
Yohana 1:18.
Yeah.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
So Yesu Kristo alikuja kumwelezea Baba. Yesu Kristo alikuja kumwelezea Baba. Yesu Kristo alikuja kumwelezea Baba tupate kumjua. Kuna maneno Yesu amenukuliwa kwenye kitabu cha Yohana akizungumza mambo makuu zaidi. Yesu Kristo alikuja kumwelezea Baba. So kule nyuma hakuna mtu aliyemuona Baba. Yesu Kristo alikuja kumwelezea Baba. Maanake kabla ya Yesu, kabla Yaani wakati Yesu yuko, kurudi nyuma hakuna mtu ambaye alikuwa amemuona Baba. Haleluya. Hakuna mtu aliyemuona Baba. So Kristo amekuja ili watu wamuone Baba. Haleluya. Kristo amekuja ili watu wamuone Baba. Jana nimefurahi tu, mtu alikuwa tulikuwa tunazungumza kuhusu mambo ya kwa mtu alisema ati kila mtu ako na nyota. Nyota. Akanifanya sana kwanza kuangalia hii mambo ya nyota. Niliangalia tu kidogo kidogo. Nikakuja kuangalia sasa wananukuu nyota ya Yesu ile ilionyesha mamajusi. So nikaona ukistudy mamajusi waliona nini? So ni kitu kilionekana kwa macho ya damu na nyama, si ndio? So waliona nyota ndio hizo iliwaongoza. Na mamajusi wale ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kusoma nyota na kuelewa. Haleluya. So walielewa kwamba kuna mfalme fulani amesaliwa. Sasa ona, wakaingia kwa Farao, kwa Herode, nyota ikapotea kidogo, sijui wakatoka ndani tena wakaiona, wakaifuata, ikawaelekeza. Ilipofika kwenye Yesu yuko ikasimama pale. Sasa watu wanasema nyota ile mtu anasoma mpaka wakati mamajusi walileta zile sawati zile. So kwamba nyota ya mtu inaashiria baraka za mtu. Sasa nikaanza kuangalia mtu ambaye ameandika alitaja mara ya kwanza nyota ni Musa, si ndio? So ukianza kustudy ukuja mpaka kwa Ibrahimu, Ibrahimu anaambiwa kwamba toka nje, angalia juu, usawa wako utakuwa kama nini? Akina Yusufu anasema nikaona jua, mwezi na nyota zimefanya nini? So nikakuja kuona nyota ilikuwa inaashiria watu, si ndio? Nyota, eh?
Nasema watu ama pia iliashiria pia malaika ama pia ilitumika kuashiria miungu.
Yes.
Kwa mfano kama ile instance ya Abrahamu, alikuwa anaambiwa kizazi chake kitakuwa supernatural, nyota na ardhi.
Yeah.
So zote ni lugha za Musa. Ukisoma Genesis chapter 1 ndo zinaongelea mambo na yani kuwa supernatural.
Yes. Yeah.
So alikuwa anaambiwa kizazi chake kitakuwa cha kiungu, yani exactly, yeah.
Watu tofauti, yani watu wa uzao mpya. Pia kuna mahali nyota inazungumza inazungumza ikirifaa Kristo bado.
Wajumbe kama kwa Kristo ilitumiwa kumwelezea kama kuna mahali Yesu ameitwa mjumbe wa haki ama sijui nini.
Yeah. Yeah.
Alafu pia Danieli alisema, ile Daniel chapter 12 anasema wale ule mwenye unafanya mtu mwingine akuwe mwenye haki, anasema wewe ni nyota.
Yeah. Yes.
Yani so ule mtu mwenye anahubiri injili ni mjumbe.
Yeah. Yes.
So wajumbe waliitwa nyota.
Very good. Umekuja vizuri. Hata kitabu cha Ufunuo Revelation chapter ya kwanza nilisoma ya kwanza pia nilikuwa naona kama inamrifaka Kristo pia. Sasa nikaona so nyota inahusiana na kama mtu, inahusiana na watu, si ndio?
Yeah.
Sasa so nyota ile kwa njia nyingine nyota ile ilifanya kazi ya kuhubiri Injili, si ndio?
Yeah.
Maana iliwaonyesha. Yaani ni kama vile mtu kama leo hii sisi tunafanya nini? Tunawahubiri watu Kristo, wamuone nani? So kazi ya nyota ilifanya kwenda kuwaonyesha kuna mtu, si ndio? Inawaelekeza. So ilifanya kazi ambayo mhubiri anafaa afanye nini? Ama kazi ilifanya kazi kama mjumbe vile umesema. Sasa kama nyota imefanya kazi kama mjumbe, manake ilipomaliza kazi kuna mahali kwingine iliendelea kufanya kazi? Hapana. Yesu alipokuja alisema watu waiangalie nyota ndio wamjue? Hapana. So Yesu aliweka watu ambao aliwafundisha ili na wao waende kufundisha watu kumjua nani? Kristo. Haleluya. Sasa sisi tunaweza tukajiita kwamba sisi ndio zile nyota ambazo tunawaonyesha watu nani? Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Maana sasa sasa kama ni hivyo, nyota haihusiani na mafanikio ya mtu. Haleluya. Si bahati wala mafanikio. Ilimaliza kazi yake. Sasa sisi ndio tumerudi pale kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Na kuna mtu mmoja ambaye alifanya kazi ambayo nyota zilifanya kabisa, Ambaye anaitwa Yohana. Yohana kabisa mpaka akawaambia kwamba njooni muone mwana kondoo ichukuae nini? Ndio huyu. Si unaona Yohana, nyota ilimaliza wakati ule Yesu akiwa amesaliwa. Maana by the way, watu hawangejua kama Yesu amesaliwa. Maana mamajusi hao ndio walikuja kusoma nyota ile, wakatambua, wakaenda kwa Herode wakasema kai, inaonekana hivi. So Herode akaitisha vitabu, aliposoma kwa vitabu akaona ni kweli imeandikwa, si ndio? So which means Yesu angesaliwa watu wangekuwa tu bado wako humu gizani, hawaelewi kama jamaa amefanya nini. So sasa hapo watu akasoma, aya, kuna tofauti, kumbe kuna mtu amesaliwa. Haleluya. So sasa nyota si
Jua mamajusi ni waganga. Kuna watu wanajua kusoma nyota za watu. So wakiona nyota yako ni ya mafanikio wanakubadilishia.
Wanasema hivyo. Sasa nikauliza mtu, hawa mamajusi ambao walikuwa hawajaamini Injili, yaani wanajimu sijui whatever, wewe ukiniambia nyota yangu imeibiwa, kwa nini hawa mamajusi ambao walikuwa na nafasi nzuri ya kuipa nyota ya Yesu hawakuipa? Si ndio? Sasa kama hawakuipa, maanake mimi nikiwa ndani ya Kristo, so mtu atawezaje kuipa nyota? Uniambie mtu ameipa nyota yangu. Aya, ni nyota yangu inakaaje? Ya Yesu ilionekana physically. Na yangu iko wapi physically unionyeshe?
Wapi?
Maana wewe umeisomea wapi? By the way, kwa mambo mengine inashangaza tu, unakaa chini unasema kweli. Mpaka fundisho zimejengwa kuhusu nini? Nyota. Na zinaleta pesa kabisa kweli. Haya, maandiko ya Agano la Kale sio ya kunukuu. Andika kwamba maandiko ya Agano la Kale sio ya kunukuu. Tutaweka tu msingi kidogo. Tutaweka tu msingi kidogo. Maandiko ya Agano la Kale sio ya kunukuu. Tuelewe kwamba manabii hawakumjua Mungu vyema. Hawakuwa wamemjua Mungu vyema. Hawakumjua Mungu vyema. Na pia hawakumjua shetani vyema. Manabii wa Agano la Kale hawakumjua Mungu vyema na hawakumjua shetani vyema. Ndio sababu Yesu amekuja kumwelezea Baba ili watu wasiwe na tukutuku, wasiwe na maruirui, yani kutomwelewa elewa hivi. Manabii wa Agano la Kale walimjua Mungu kwa sehemu, manake hawakumjua kikamilifu. Hawakumjua vyema, na kama umjui Mungu vyema manake pia shetani hautamjua. Haleluya. So shetani akija ghafla unaweza ukasema ni nani amekutembelea? Mungu. Haleluya. Malaika akija unaweza ukasema nani amekutembelea? Mungu aidha shetani. Shetani, kwa sababu hujamjua Mungu. Haleluya. So tunaweza tukasema kwamba manabii wa Agano la Kale walikuwa na ufunuo finyu. Walikuwa na ufunuo finyu. Hawakuwa na full information. Walikuwa na ufunuo finyu. Walielezea Baba kulingana na ufahamu kidogo waliokuwa nao. Walielezea Baba kulingana na ufahamu kidogo waliokuwa nao. Na pia shetani hivyo. Walimuelezea Baba ama walielezea Baba kulingana na ufahamu kidogo waliokuwa nao. Walielezea Baba kulingana na ufahamu kidogo waliokuwa nao, na pia hata shetani. Shetani hivyo. Walimuelezea kwa katika ufahamu kidogo ambao walikuwa nao. So hawakumleta shetani public aonekane in full uniform. Maana Yesu alipokuja ndio akamuonyesha no, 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 no. Kazi ya shetani ni hii na hii na hii na hii. So Yesu alikuja alipojieleza shetani akaonekana wasiwasi. Ndio sababu kisa nuru ikionekana kisa linajitenga lenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
So tabia ya Mungu inaelezewa katika maandiko yaliyoandikwa kwa wazi kabisa. Tabia ya Mungu inaelezewa katika maandiko yaliyoandikwa kwa wazi kabisa. Tabia ya Mungu ama asili ya Mungu.
Inaelesewa katika maandiko yaliyoandikwa kwa wazi kabisa. Hauhitaji ndoto ndio muelewe Mungu. Hauhitaji maono ndio mjue Mungu. Unahitaji maandiko yaliyoandikwa ili upate kumjua Mungu, na utamjua, maana maandiko inaeleza kabisa. Haleluya. So tabia ya Mungu inaelezewa katika maandiko yaliyoandikwa kwa wazi kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So watu wanamjua Mungu kwa wazi kabisa kwa kusoma maandiko yaliyofanywa nini?
Iliyoandikwa.
Yaliyoandikwa. So hatutegemei ndoto wala nini? Maono. Haleluya.
Hallelujah.
Tengeneza wanasema unataka kumjua Mungu, omba kwa bidii, funga, atakutokea na mavazi yake meupe na sanda zake sijui ni nyeupe na nywele yake ndefu kabisa, sijui sasa Yesu huwa anatokea kama mzungu ama ni anatokea kama mzungu ama mweusi.
Sio Mwafrika, akitokea kama Mwafrika wanamchomea.
Sana si anatokea na nywele zake ndefu, sijui. So neno hili ghadhabu ya Mungu linatakiwa kuanza kulichunguza tokea mwanzo. Neno hili ghadhabu ya Mungu linatakiwa kuanza kulichunguza tokea mwanzo. Neno hili, maana neno kwa Biblia kuna neno ghadhabu ya Mungu limejaa, liko, si kwamba liko. Haleluya.
Amen.
Ndio mtu alisema hapa kwamba ukisikia Mungu ananenwa vibaya mahali, wacha ajieleze humo ndani. Haleluya.
Amen.
Usitetee kabla, ukisoma maandiko mwenyewe atajieleza eleza huko na atatambulika tu. Haleluya. So neno hili ghadhabu ya Mungu linatakiwa kufanya nini?
Hallelujah.
Kwanza ulichunguza kuanzia nini? Kitabu cha Mwanzo. Haleluya.
Amen.
Pia tunaweza angalia kitu ambacho kuna sheria moja inaitwa kutajwa kwa mara ya kwanza. Tunaweza tukatumia hiyo bado. Kuna maneno huwa tunatumia, kuna sheria ambayo unaposoma Biblia inaitwa sheria ya kutajwa kwa mara ya kwanza, the first mention. The first mention. Yaani mahali ambapo hilo neno limetajwa mara ya kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kama vile ambavyo wewe unakuja kwa nyota ya Yesu, yaani unasema nyota ya Yesu sijui nini, alafu unaanza kuipa maana. So ni vizuri ningekusii rudi kwenye, unaweza ukatumia sheria kutajwa kwa mara ya kwanza. Neno nyota lilitajwa na alipokuwa analitaja alikuwa na refer nini? Haleluya. Ni kama mwipa, si ndio?
Hallelujah.
Paul anaambiwa ana mwipa, Paul anasema ana mwipa ndani yake, ana mzimu, Mungu amuondolee. So badala ya kuanza kupatia maana huo mwipa kutumia akili, unaweza ukatafuta the first mention, sheria the first mention, urudi kwenye Biblia mali mwipa ilipotajwa mara ya kwanza. Haleluya. Aliyetaja alikuwa na kusudi gani? Alikuwa na lengo gani? Alikuwa anafundisha nini? Na kwa hao watu waliokuwa nao walikuwa watu wa aina gani, si ndio? So usikurubuke tu na kuanza kupatiana maana kwa sababu umesoma kitu kwenye Biblia. Kuna sheria nyingine unaposoma Biblia kuna kutajwa kwa mara ya kwanza. Andika kwamba maana za maneno zinaelezeka katika muktadha ulioko. Maana za maneno zinaelezeka katika muktadha ulioko. Leo tutacheka tu msingi kidogo. Maana za maneno zinaelezeka katika muktadha ulioko, na tunaona nini kimezungumzwa pale. Maana ya maneno, yani maneno nikimaanisha neno, mfano wa neno ghadhabu ya Mungu. Maana ya hilo neno ama maana ya maneno mengine, ukitaka kuelewa, inaelezeka katika muktadha ulioko, na tunaona nini kimezungumzwa pale. Tunaweza kuona ni nini ambacho kilikuwa kimezungumzwa ama kilikuwa kinazungumzwa pale. Mfano pia, maneno yana maana zaidi ya moja. Maneno yana maana zaidi ya moja. Nitapeana mfano. Maneno kwenye Biblia yana maana zaidi ya moja. Kama neno acha nisiruke kwanza. Maneno yana maana zaidi ya moja. Tunakubaliana? Maneno yana zaidi ya maana Moja.
Moja.
Mfano, kuna neno toa, yani to mlango. Mlango wa Kisungu ni
Ndoa.
Toa. Haleluya.
Hallelujah.
So kuna toa. So tunapozungumzia ndio huu sasa, mfano toa, kuna mlango wa nyumba, si ndio? Tunaweza tukaita nini?
Ndoa.
Yes. Alafu kuna toa fursa ya kitu fulani. Haleluya. Kuna fursa pia yani toa pia inaweza ikawa fursa ya kitu fulani.
Fulani. Ile yenye mtu anasema God has opened for me a door.
Yes.
Mungu amenifungulia mlango.
Yeah. Si huu, si ndio?
Yeah.
Akisema hivyo amaanishi wa nyumba, si ndio?
Yeah.
So inaeleweka umepata mlango wa namna kani kulingana na mazungumzo. Itaeleweka umepata mlango wa namna kani kulingana na mazungumzo. Yaani itaeleweka ni mlango kani umepata. Sasa kulingana na mazungumzo itaeleweka ni mlango kani huyu mtu amefanya nini? Amepata. So ukikutana na neno toa, huwezi ukalipa maana moja kwamba linazungumzia mlango wa nyumba. Linaweza likawa linazungumzia mlango wa kazi, si ndio? Umepata fursa ya kazi baada ya muda mrefu kama una kazi. Dada anaweza akasema mlango wangu wa ndoa umefanya nini? Umefunguka. Haleluya.
Hallelujah.
Mlango wangu wa ndoa umefunguka. So maneno ina maana zaidi ya nini?
Moja.
Ya moja, na inategemea muktadha wa kila ambacho kiko pale. So tunapozungumza, tunapochunguza neno hili ghadhabu, tunapochunguza neno hili ghadhabu ya Mungu, tunapochunguza neno hili ghadhabu ya Mungu, tunapochunguza neno hili ghadhabu ya Mungu, tunaangalia nani alisema. Haleluya.
Amen.
Wakati tunaangalia neno ghadhabu ya Mungu, number 1, tunapochunguza neno hili ghadhabu ya Mungu, number 1, kitu cha kuangalia nani alisema. Nani, hiyo number 1, nani alisema. Tunapolichunguza neno ghadhabu ya Mungu, tunaangalia number 1 ni nani alisema. Number 2, nani alikuwa mtekelezaji wa kile kitendo? Number 2, nani alikuwa mtekelezaji wa kile kitendo? Ni nani alikuwa mtekelezaji wa kile kitendo kinachoitwa ghadhabu ya Mungu? Je, ni Mungu aliyetekeleza hiyo ghadhabu? Haleluya.
Hallelujah.
Number 3, je, hiki kitendo kilikuwa kinafanya juu ya nani? Ama kinafanywa juu ya nani? Je, hiki kitendo kilikuwa kinafanya ama kinafanywa juu ya nani? Hiki kitendo ghadhabu ya Mungu kilikuwa kinafanywa juu ya nani? Haleluya. Kilikuwa kinafanywa juu ya nani?
Hallelujah.
Number 4. Number 4. Watu gani walikuwa hai katika yale mazingira? Ni watu gani walikuwa hai katika yale mazingira? Nitarudia nyuma tu kwa haraka. Tunapochunguza neno hili ghadhabu ya Mungu, tunaangalia maneno kadhaa. Moja, tunaangalia nani alisema. Mbili, nani alikuwa mtekelezaji wa kile kitendo. Tatu, je, hiki kitendo kilikuwa kinafanywa juu ya nani? Namba 4, watu gani walikuwa hai katika yale mazingira?
Watu wa
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kuna vifungu vingi ambavyo ndio nasema leo tutaweka msingi, tutakuwa tukisoma polepole. So kuna vifungu tuangalie kidogo kwa haraka. Andika tu Exodus chapter 2 verse 11 kwa haraka, msomaji wetu. Exodus chapter 32, sorry, Exodus chapter 32 ama Kutoka 32:11. 32:11.
Kutoka. Hallelujah.
Na mtu anifungulie KJV bado. KJV ya King James Version.
Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu?
So Musa anasema hasira za nani zimewaka?
Za Bwana.
Soma hiyo.
King James. Anasema hivi. And Moses besought the Lord his God and said, Lord, why doth thy wrath wax hot against wrath?
The wrath. Anatumia neno wrath. So hili neno hasira mara nyingine, nilikuwa nataka tu hilo neno wrath. Hili neno hasira mara nyingine ndio linatafsiri, ndio yani ni hilo hilo neno linatafsiriwa kama ghadhabu. Linatafsiriwa kama ghadhabu. Tunaona kwa Kizungu anatumia wrath. Wrath ni nini?
Adhabu.
Ghadhabu. Wrath, ghadhabu. Kiswahili ametumia hasira. King James ametumia wrath ambaye ni ghadhabu. So hili neno hasira mara nyingine linatafsiriwa kama ghadhabu. Ndio unaona King James Version anatumia neno wrath, ghadhabu. Haya. Deuteronomy 9, Deuteronomy chapter 9, 7 and 8. Deuteronomy chapter, by the way ni somo nzuri litatusaidia sana. Maana watu wanasema Mungu anakuanga na hasira kweli kweli, ana ghadhabu kweli kweli.
Kana mood swings.
Ana muti. Leo amekasirika, kesho anacheka. Deuteronomy 9, 7 to 8. Deuteronomy 9.
Kumbukumbu la Torati 9:7-8. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako, ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika
Kuna neno, hebu nataka kusoma pole pole. Anza 7. Anza 7.
sawa. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani.
So watu wamemtia Bwana nini?
Kisirani.
Kisirani jangwani.
Tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana.
So ni watu walio na uasi juu ya Bwana.
Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu.
Wakamkasirisha Bwana.
Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuangamiza.
Bwana alifanya nini?
Alikasirika nao.
Aliwaka moto. Bwana anakasirika wewe.
Alimtia kisirani.
Walimtia kisirani mpaka akafanya nini?
Akasirika.
Umeshawahi hata washirika wanatianga pastor kisirani mpaka anakasirika na walaani. So tunaweza tukaona kwamba hasira na ghadhabu ni neno moja na lina maana moja. Hasira na ghadhabu, hebu King James ilisemaje?
James ilisema, remember and forget not how thou provokest the Lord thy God to wrath
To wrath. Unaona yeye anatumia wrath.
in the wilderness. As from the day that thou didst depart out of the land of Egypt until ye came unto this place, ye have been rebellious against the Lord. Also in Horeb ye provoked the Lord to wrath.
Tunaona, so King James anatumia neno wrath. So neno hili hasira na ghadhabu ni neno moja na lina maana moja. So Kiswahili anapotumia neno hasira, maanake ndio hilo hilo neno ghadhabu. Ndio hilo hilo neno ghadhabu. Ezra chapter 10 verse 14. So hasira na ghadhabu ni neno moja na lina maana moja. Tutaona huku, tutaona tu pole pole. Ezra, kitabu cha Ezra 10:14. Naangalia tu penye neno wrath, ghadhabu limetajwa. Kitabu cha Ezra, hicho ndio kitabu kingine watu hata wasomaji kanisa. Nani anaweza, wacha tuseme sana tu kweli. Ona, hicho kitabu hapo kimeshaitajwa ni miaka ngapi tangu kitajwe?
Oh yes, niambieni bwana. Wewe kimeshahubiriwa hapa tu kweli?
Haijataja. Kuhubiriwa hapo haijahubiriwa, lakini kuisoma tulisoma.
Lakini kwa muda hivi karibuni.
Eh? Hivi karibuni kuna kitu nimekuwa nikijifunza huko personal.
Sizungumzi personally hapa.
Oh. Hapo hata sikumbuki.
Mimi sizungumzii personally hapa sijaisikia kufungua kitabu cha, tunaona hata ndugu Chocho pata na kitabu cha. Unajua nasema hivyo kwa sababu unajua kitabu chenye usomangi sana.
Hata hakijaisomwa hapo.
Yes.
Si hata
Yaani sijui ni miaka mingapi tangu kimesomwa hapa.
Tulisomanga ile wakati tukiwa bado tuko kwa ile injili.
Hata ndio nilikuwa nataka kuambia.
Tangu tuanze neema tunapigaga tu story ya Ezra na na
Aki. Hey, tulikuwa tunakisoma miaka ya kitambo kitabu cha Ezra. Maana Ezra kuna mambo huko alikuwa ameyataja. Nataka nisomee Ezra chapter 10 verse 14. Yoshua umeshangaa.
anajua tu iko tu kwa manabii hapo anaitanga minor prophet.
Ni kwa wafalme.
Kila najua kitabu chenye ni kama mtu akwambie fungua kitabu
Iko nyuma Job, iko mbele.
cha Filimoni. Mtu akikwambia fungua kitabu cha Filimoni, unajua unaweza ukitafuta, je, Filimoni iko New Testament ama Old Testament?
Upate Biblia kubwa ile yenye Filimoni imejaa peji moja peke yake.
We, unaweza tafuta. Unajua, by the way, maana haina chapter, iko na chapter 1 peke yake.
Peke yake.
Sasa kama ni, by the way, kama ni Biblia kubwa manake inaweza toshea page moja.
Moja
Hebu niambie utaitafuta utaipata wapi? Inasoma usikie.
tena.
10:14.
Ezra 10:14. Basi maakida wetu na wawekwe kwa ajili ya mkutano wote wa watu wote walio katika miji yetu, waliooa wanawake wageni, wajue nyakati zilizoamriwa, tena pamoja nao na waje wazee na kila mji na makinda na makadhi wa miji hiyo, hata ghadhabu kali ya Mungu wetu itakapo ghadhabu kali ya Mungu wetu itakapo tuondokea mbali, jambo hili likamalizika.
Umesikia nini? Ghadhabu kali ya nani? Right? So kuna ghadhabu kali ya nani?
Ya Mungu wetu.
Sasa unaona iko kwa Biblia ghadhabu kali ya Mungu wetu. Ndio unaona sasa, by the way, mimi huwa nasema at least tumebahatika, si ndio? At least tumebahatika. Nimesikia kwa watu wakiongea mambo ya mahubiri tu, unasikia tu kipita pita mpaka unasema tu wahubiri wana kibarua. Yaani hebu niambie, mtu akikusomea hapa atawatupisha kanisani, mtakaa mkipika makoti, akiwaambia lazima tutubu. Na unajua kitabu cha Ezra vile kilikuwa pale, Ezra ameonekana sana akitubu, Akitubu. Sasa mtatupishwa mkiambiwa tuombe, magonjwa mlio nayo, kazi mmepoteza wengine hapa kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu kali juu ya matendo yenu maovu. My friend, mtalia machozi na makamasi itawatoka. Yaani utalia kwa sababu mnalia tu Mungu aondoe nini? Ghadhabu. Kwanza ilitumia neno
Kali.
so ghadhabu kali, ametumia neno ghadhabu kali. Psalms chapter 78:31.
King James ilisema fierce wrath.
Sasa Psalms hiyo najua mnaijua kwenye iko haraka.
Psalms 78.
78:31.
31 nasema hasira ya Mungu ikapanda juu yao.
Hasira ya Mungu ikapanda. So hasira ya Mungu inafanya nini? Inapanda juu ya watu.
Hasira ya Mungu inapanda juu yao, akawaua waliokuwa
My God.
wanono.
Hii ni somo nzuri sana. Yaani nyinyi mnaniambia watu wa neema kwamba Mungu hakuua. Umesikia hapo?
Aliua watoto.
Tumepatikana.
Tumeona sio poa.
Akafanyaje?
Sema hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Ay, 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 Mungu wa huruma, upendo wake ulikuwa wapi? King James inasemaje?
Ningekuwa hii siku ningeponea.
Ay, ni wanono tu wakalipitia mchujo.
Hata vijana walipata. Mbona hata vijana wa Israeli bado?